Mume wa mtu dili. Kwa nini mume wa mtu ni dili? Yaani kwako wewe mume wa mtu ni dili.
Yaani
Kwa nini ni dili?
kwangu mimi mume wa mtu dili. Unaweza yani mume wa mtu unatembea naye hakupigi, mnaonana mchana au asubuhi, usiku wa mkeo, wewe endelea maisha yako. Kwa unakuwa unakula huku na huku
Kwako wewe mume wa mtu dili kabisa.
sana, hata haja sasa hivi dili sana.
Yeah. Unahisi kwenye pitapita zako za mahusiano ushapita na wanaume wa watu wangapi?
Ah, kwa nini unauliza hiyo?
Basi dili. Sasa unajua kwenye dili huwezi ukacha dili likakupita hivi hivi.
Ah, wengi wapo, lakini wapo, unajua mpaka mtu anachia nyimbo ya kitu kama hiko ana sababu yake. Na mimi na jambo langu.
Wanafika watano.
Ah, sasa ndio kawaida, ndio habari ya mjini, kwa kuna cha kushangaa kweli. Kuna kodi, kuna simu, kuna bando, kuna kula, kuna weaving, kuna kuvaa na kadhalika.
Utayamudu vipi?
Siwezi hapo, sina kazi mjini. Hapana, siwezi.
Kwa kazi yako.
Dili.
Nitongoze. Ilikuwaje ukafikiria kwamba niwe na project, niwe na kitu kinaitwa Nitongoze?
Unajua sasa hivi maisha bwana, sasa hivi yani kama game. Maisha sasa hivi kama game. Mimi nimetembea sana Uswahilini, nimekaa sana sana, yani mara kibao.
Toto ni mtoto wa Uswahilini kabisa pure.
Tandale nimetembea sana. Kwa kuna vitu naviona vile, yani mtu anajipeleka mwenyewe. Yaani unamwona huyu kwamba huyu mtu anamtaka, yani mwanamke anaenda mwenyewe. Na kwenye tasnia ya muziki hamna kitu kama hiki kishawahi kuongelewa, hapana, hamna mwanamke aliimba kitu kama hiki.
Yani kwamba mwanamke anajipeleka kwa mwanaume, yani ile kwamba bwana mi fresh yani.
Yani mimi ndio nishajikita, yani mimi fresh, usiogope kunitongoza. Niko single, yani najitangaza. Miaka ijayo itatokea hiyo, mtaikumbuka nyimbo yangu.
Kwa umeangalia umeona yajayo.
Nimeona kwanza kweli, mimi sijaongea kibaya, kweli niko single. Usiogope kunitongoza, yani niko alone mimi. Ipo hivyo yani kawaida. Kwa lazima kile, yani kwanza kile kitu mtu ashangaa, huyu kafikiria nini? Kaimba kitu kama hiki. Imekuwaje? Lazima mtu aulize. Kwa ile nyimbo ina changamoto nyingi sana.
Changamoto zake.
Yani kama hivi nikienda sehemu kuna baadhi ya watu wanajua nyimbo yangu. Waanza kunitania, mimi ndo nakutaka, toroke. Unajua mpaka wasema, nyie ile nyimbo watu hawaelewi. Umesema ndo kutongoza, ndo kutongoza sasa.
Ndo tunataka sasa.
Yaani watu wapo tayari. Ndo tunakutongoza. Ila nishazoea sasa hivi, kawaida.
Unakuwa unawazoea tu.
Na lazima wazoee, maana kuna vitu vitatokea huko mwisho. Mbeleni huko vizito sana.
Yeah.
Kuwazoea kawaida.
Toto, kama hutajali unaweza ukashare na sisi kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Ukiangalia mimi na miaka mingapi?
Wewe sasa ndo tuambie hivi una miaka mingapi?
Mimi sio mkubwa sio mdogo.
Una miaka mingapi?
Na miaka 18. Natimiza mwezi wa 11 tarehe 11.
Unatimiza miaka mingapi?
18.
18. Maana una 17 na nusu fulani hivi. 17 na nusu fulani hivi, si ndio? Miaka 17, 18. Ushapita na wame za watu. Kwa nini tatizo?
Tatizo? Hamna. Sio tatizo.
Sio tatizo.
Mimi sioni tatizo.
Unaona ni fresh tu.
Maana sijamuita kaja mwenyewe.
Utakuja utaolewa, mume wako atapita na wengine, itakuwa fresh.
Atajua yeye sasa kwanza hamna kitu cha peke yako. Akija kwangu nampokea, akiondoka namruhusu. Kazi kwake, atazika au atasafirisha.
Akija kwako wako, akienda
Akitoka nje wa mwenzangu. Hilo siwezi kulikataa. Hilo mimi naamini hata ni wewe sasa hivi. Mwanaume wangu ana mtu pembeni. Na simkatazi. Kwa kuwa mwenyewe nahisi tapenda pembeni, sio mbaya.
unaweza itakuwa fresh.
Changamka.
Yeah. Kwa haraka haraka una maex wangapi unahisi?
Sina ex.
Ah, kuna ex? Wewe hujawahi kuwa mzee ukaachana?
Mimi mpenzi wangu ndio mmoja. Sina ex.
Yaani tokea ulivyoanza maisha.
Yaani mimi ex kwangu sio ex. Ni mbwa wa Kichina.
Toto umeniambia sio ex, ni nani?
Sina ex. Sina.
Inakuwa ni nini?
Sijui. Sina ma ex zangu mimi wote.
Yaani I mean unamaanisha mara nyingi inakuwa ni ile papa mnakutana mnamalizana kile
Kwanza cha kwanza. Nyimbo yangu ushasikiza mpaka mwisho?
Nimesikiliza. Labda unataka kutuambiaje?
Kuna kipande nilisema basi toa hela weka kahudumiwe, jimbo liko wazi kama unazochukua, ukinipenda pesa mbele kama tai, mi hata sijali ukisema najidai. So, alafu nikamalizia si unapenda penda tu, si unataka nitakupa tu, we kama una hela uning'oi.
Yeah.
Kwa sina ex.
Kwa yule ambaye anapata kwa sababu ya pesa yake hatumhesabu kama ex.
Huyo sio ex. Yaani namhesabia siku nilokuwa naye, kesho asubuhi simjui. Tukiachana nishampotezea, labda yeye ndo anikumbuke mimi.
Unampotezea.
Mapenzi sasa hivi hamna.
Kabisa.
Hamna.
Toto kwenye kupita pita kwake kwenye masuala ya elimu na shule bwana. Umefika mpaka level gani ya elimu? Fresh tu yani tuishi nao tuwaambie.
Nataka mjue mimi kwa mimi shule nilikuwa nakimbia. Mimi shule nilikuwa sipendi. Serious. Shule mimi hapana. Ila baadaye nikampata jamaa mmoja hivi akaniweka kwenye mstari, nikaendelea. Kwa nikawa shule nipo na yaani kwenye bweni nipo na mtu wangu. Nikaisha mwisho form 3. Nikaondoka zangu.
Lakini ukiwa form 3 tayari ulikuwa umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Akunulia na kacholi.
Kununuliana kacholi.
Kacholi.
Hivi mkojo kwa Kiingereza unaitwaje?
Ah, mimi sijasoma bwana. Sijui.
Huwezi hata kujaribu.
Siwezi kujaribu, nitapata aibu.
Hisabati nazo kidogo zina za kuhesabu 2000, 3, 4000.
Mimi kwa sababu mwisho 10,000. Ila kwa sababu hela naweza.
Ila namba kuzi
Namba zinanichanganya, hela naweza kuhesabu.
kwa 9 mara 5 pia unaweza ukafahamu.
Kumbuke, lakini mtu akileta mihela hapa, unajua hela rahisi sana. Mimi hela naweza kuhesabu hata milioni na kuhesabia. Ila kwenye namba nao huwa tunachanganyana, huko tunaonyeshana kwa mwalimu Msekwa. Huko mbali.
Ni mwanaume wa aina gani uliwahi kudate naye au kupita naye alafu da baadaye ukaona kwamba bwana hata huyu wa hivi yani imekuwaje? Mwanaume fulani hivi tu ambaye da baadaye kama nafsi ilikusuta, yani hakuwa mtu ambaye ungeweza kudate naye.
Ya mimi mwanaume wangu korofi. Mimi sijawahi kumkumbukaga. Sina. Ila sasa hivi
Sasa hivi ana nini?
ana kitu anafika mbali.
Ana kitu atafika.